Sio mwizi jamani. Sio mwizi jamani, naomba niachieni jamani.
Tulia.
Niachieni mwanangu, mtamuua jamani.
Tulia.
Niachieni jamani mwanangu.
Tulia.
Jamani niachieni jamani.
Tulia, tulia.
Niachieni jamani.
KINOGE, KINOGE, KINOGE.
Mnajua kama kakanu ni chizi? Hauna.
Ndio mama mdogo, tunajua.
Mnajua sasa unanitikia kila slice tunajua. Mlinishirikisha kama kaka yenu chizi anaugua chizi. Yaani mimi natoka huko namkuta kaka yenu anaitiwa wizi, mwenye lungu, mwenye panga. Nafika pale nakuta huyu mwanangu. Afu nyinyi mmekaa kimya. Ukati mnajua kama kaka yenu ni chizi. Alafu mimi hapa ndio ni mama yenu mdogo, ndio mkubwa wa hapa. Hamjaniambia mpaka mwanangu anafikia stage ile. Nyinyi mna akili kweli? Wapumbavu wakubwa nyinyi. Hapa katikati kuna nini hapa kilichokuwa? Kwa sababu tangu tulivyokuwa kwenye kikao cha kuuza nyumba mimi sijaonana na Haruna. Nakuja kumuona leo mwanangu pale alipofikia chizi.
Huyu mdogo wangu ndio aliyotaka. Maana kaniambia twende kwa mganga tukamdhibiti kaka Haruna akili zake zikae sawa. Kwenda kule kwa mganga, mganga ndio ameharibu kila kitu. Huyu ndio anayetaka haya mambo. Maana mtoto mdogo lakini mshirikina. Mlole tano fayari. Mwana mdogo dogo mwisho wake kakuwa muhawi hivi.
Leo nene nikulongela wewe. We shetani wewe wa mahaba. Iwe mwanzo na mwisho mwanangu kumfanya awe kwenye hali ile. Sasa nataka mwanangu awe kwenye hali uliokuwa nayo wewe. Akirudi kwenye hali niliyomkuta nayo, hawi kama kwenye hali uliokuwa nayo wewe. Yaani nakupasua pumbavu mkubwa, mshenzi wa heri ya damu na wewe.
Mlole tano. Mwana mdogo dogo kati ya uhawi tu. Wewe wakulongela kwa mwana mdogo dogo leka ushirikina mwisho wake kwa tuloga makavu utakuwa hawi. Na nene naungana na mama mdogo kuanzia leo siku bama.
Hizi siku za karibuni hapa mambo ndio nifanya pale nyumbani kuhusu mwanao Molly. Molly amekuwa na mambo makubwa sana kiasi kwamba sipendezi nayo pale nyumbani. Anaweza akaamua akatoka nyumbani siku 3, siku 7, wiki, mwezi. Mimi ile kitendo kwangu kinaleta dharau mno kubwa sana. Mimi nilimshauri anionyeshe huyo mtu ambaye anayemfanya yeye ampoteze programu zake. Lengo langu kwamba nimuozeshe hata bure, na yeye alikiri hilo. Si kama wewe alikushauri?
Ndio alinishirikisha na mimi nilimshauri kufanya kama vile nilivyomwambia, maana ndoa ni ngumu sasa hivi. 99.9% watu wanalalamika na ndoa zao. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu ni utulie ili mwanaume ajitokeze nyumbani aje kukuoa.
Ulimshauri vizuri sana. Lengo langu kwamba apate mtu sahihi, apate mtu bora, labda huenda yale mambo ya kutoka toka nyumbani yatapungua. Lakini wapi, imekuwa bure, hakufikiria wala hakuwaza, akapotea tena. Jana karudi alfajiri, nikamkamata. Kwa hiyo mimi, yeye na mama yake nilimchukua mkuku mkuku mpaka yule bwana.
Hivi dada, wewe unajisikiaje? Mnavyogaragazwa wewe na mwanao na mtu mmoja. Mtu mwenyewe ukimwangalia hana mbele wala nyuma, hana future aina yoyote. Hii ni laana kubwa sana. Tena laana hii itarudia mara tatu yake, laana kubwa mno. Kuomba wewe na mwanao ukae naye ujue jinsi gani ya kujiondoa katika tatizo hilo, na kama itajirudia tena, ikiwa bado mna mwendelezo na huyo mtu, huyo ndio mimi nani, ila mimi nitamtafuta taratibu taratibu, tamalizana naye. Hilo la kwanza, hilo la kwanza. La pili, unafahamu pia kwamba mwanao Kinoge ni mchawi? Narudia tena, unafahamu kwamba mwanao Kinoge ni mchawi?
Ndio nafahamu. Mwanangu Loveness aliniambia alichukua nguo yake ya ndani, na yeye nilivyomuuliza alikiri kweli alichukua ile nguo na alimrudishia.
Sasa mimi sitaki mazungumzo yoyote na Kinoge. Hili jambo lote kuhusu Kinoge na kuachia wewe. Wewe ndio utadili naye. Mimi sitaki kabisa. Kamata. Tafadhali. Nenda zangu.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama. Za hapa?
Salama tu, zatoka jana.
Salama tu.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa. Kwanza kabla ya yote naomba unisamehe. Kwa sababu mimi ndio chanzo cha kuharibu ndoto zako za kuolewa na Sele. Ndio maana natanguliza samahani. Kusema ukweli niliamini Kinoge ni mwanamke sahihi kwa mwanangu, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Nimeutambua umuhimu wako. Sele sasa hivi anapitia magumu mazito. Sele haeleweki, kawa nusu kichaa kwa sababu ya Kinoge. Maisha yake yamebadilika, sio yule Sele wa zamani. Ukimwona Sele utamwonea huruma. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekuita hapa, nimeshakiri makosa yangu, ila chonde na kuomba rudi uishi na Sele. Naamini kupitia wewe atabadilika.
Sasa mama, nilishakusamehe toka zamani. Ni wewe ndio uliotutenganisha na Sele. Lakini hata hivyo nilishasahau maisha yale. Kwa sasa naishi maisha yangu ya single mother. Yaani naishi safi, yani naona kama vile nimeridhika nayo. Naishi navyotaka, nakula navyotaka. Nilishasahau yote. Ridhika. Naishi mwenyewe vizuri, nakula navyotaka, naishi navyotaka. Kwa hilo sasa mimi naona sijaweza kurudiana na Sele. Wanawake wengi wamezaa, lakini wewe umezaa mtoto wa kiume bora zaidi. Sele alikuwa anajua hata kama mimi sina hamu ya kula, alikuwa anajua mimi nile nini. Hata huu ufundi wa ushonaji, yeye ndo alinipeleka shule. Kuvunja penzi langu mimi na Sele iliniuma sana. Ilikuwa kama umeniua huku natembea. Na kama mama ningejua kama unaniitia tena kuhusu Sele, ungenisamehe sana, nisingekuja. Samahani sana mama, siwezi kurudiana na Sele. Nilimpenda sana na nilipoachana naye nilihapa sitaolewa tena. Samahani sana mama, kwa hili.
Machungu ninayopitia, moyo unafukuta, mapenzi yako yataniua kwa yanayonikuta. Neno nakupenda ndo linalonitesa. Hivi ni kweli umeenda, wala unikumbuki kabisa? Nisamehe kipenzi, nisamehe, sijiwezi bila wewe, sijiwezi bila. Taswira ya sura yako haiwezi kunipotea, tamu ya penzi lako lilinikolea. Yani natumai siku moja utanikumbuka mpenzi. Yani navumilia sana, mimi naumia Bwana, ila tapona, mimi nitapona maumivu ya moyo. Yani umenikana, akili umenichanganya, ila tapona, mimi nitapona maumivu ya moyo. Jina lako likitajwa ni zaidi ya maumivu. Vitu vyako ulivyonipaga ndo vinavyonipa utulivu. Call zangu ukizionaga kwako ni upumbavu. Mawazo yanikondesha, naitwa mtumbavu, na kukumbuka maisha japo sina ukakamavu. Yani natumai siku moja utanikumbuka mpenzi. Yani navumilia sana, mimi naumia Bwana, ila nitapona, mimi nitapona maumivu ya moyo. Yani umenikana, akili umenichanganya, ila nitapona, mimi nitapona maumivu ya moyo.
Kuna kitu kinanitatiza sana na nikaona wewe mama yangu. Hivi mama, unajua kama kakaangu ni chizi?
Haruna chizi.
Mama, kakaangu amekuwa chizi, familia nzima imedondoshea lawama mimi. Kakaangu alitaka kuuza nyumba, mimi sijapendezewa mama. Nikaona nimshauri dada yangu twende kwa mganga ili kaka asiuze nyumba. Baada ya kufika kwa mganga, alichokifanya baada ya kufunga akili zake asahau kuuza nyumba, amemuweua kabisa kakangu chizi, anaokota makopo, hatujui dada zake. Kwa hiyo mama, ujio wangu hapa mamangu, nilikuwa naomba kama kuna mtaalamu wowote wa kumrudisha kakangu akili zake zirudi, mara mwanao hapa silali sili mpaka kutembea mtaani nashindwa, mimi mchawi.
Ile tatizo mdogo wangu limekwisha. Na mtaalamu mimi anajua tena, anajua tena. Yaani nikikupeleka tu mambo yamekaa vizuri. Kwani basi yuko mbali? Yuko hapo tu. Jina lake Jabali.
Jabali huyu huyu ndo kanichetulia kakaangu. Nilivyoona kakaangu kaharibikiwa, nikaamua kurudi kwake. Akanipa masharti kwamba niende saa 8 usiku. Mimi ni mtu mzima, nikafikiria Jabali anataka kunitafuna, sijaenda.
Wewe uifikirie mamu wangu, saa 8 dawa yacho kunitengeneza kuchilo. Obama yakandie.
Yaani bana tatizo la Jabali kitu kimoja. Mbala yula kalala hela. Yaani Jabali ni mganga mzuri kweli, lakini kwa hano ayo bala ndugu yangu. Ung'okile saa 8 nechilo aula ngago gubule. Gubu. Ndocho Obama. Haki ya Mungu. Umwinye sendi Jabali ugale benki yofika. Sipinga mlume yula. Pinga umwinye kwa kugubula. Mzee bala kwa hasi yula wewe. Oh! Sina mbone mbala kama yula. Kwa kuhisi yula bala. Kopenda kweli wapinga yula miyago. Neno shanga. Na ndio chinu chimwe. Ayula uganga wake kwa uwa kwa ajili ya wapinga. Kuhisi. Kila pinga angafikira basi wake bai. Moto moto yeye angalola fina basi. Koheuka. Koheuka. Lakini kwa kutibu akoda hagwe. Na yula kanokusaidia. No ndake ili kukula msomlongela. Aleke ujinga wake ula neno. Ayo kopona mbona.
Ola yahone maana leo nene ndu nsakujiwa nyama ni mdodo wako.
Mama, mimi nimepita hapa nina shida mama. Na hii shida nilokuwa nayo siwezi kuipeleka nyumbani. Nikisema mimi kama pale ndo nipeleke ile tatizo, kiukweli pale nyumbani nitatengeneza bomu na nitashindwa hata kulizima. Kwa nikaona hapa nimehangaika, akasema kama mkubwa atafanyaje? Atanisaidia. Mama, mimi nina mwanaume. Huyo mwanaume ambaye nilompata kiukweli nampenda sana. Siwezi kuachana naye. Ila babangu hata kumuona ile hataki. Hataki kabisa. Sasa tatizo lilokuwepo hapa, mimi nimekuja kujigundua ni mjamzito.
Moli, hicho unachoniambia ni cha kweli ama?
Ndio mama, mbona umestuka hivyo?
Sawa. Na huyo mwenye ujauzito ameshakubalia?
Kiukweli hilo ndo tatizo. Na ndio maana limenifanya mimi ile shida nikufuatilie mama. Mimi mwenyewe mama siwezi. Siwezi. Maana juzi tu hapo kule nimepelekwa kuhusu masuala ya ndoa. Yule mwanaume amekataa kabisa. Hakutaka hata kuniona.
Sasa wewe muone mimi. Umeona umeshatengeneza bomu, unataka kuambia mimi nikusaidie. Eh? Siku zote hizo kwa nini hujaniambia kama wewe kuna mtu ambaye umempenda au mnapendana? Tungetengeneza hata shughuli. Sasa tayari umeshaharibikiwa hapo. Eh? Umebebeshwa ujauzito, unataka tena mimi nije nikusaidie. Nakusaidia nini mwanangu? Na unajua fika hakuna mzazi yoyote anayependa mtoto wake aharibikiwe. Sawa, mimi yule ni mdogo wangu, nitaenda kuzungumza naye, nitajua nitakachozungumza naye. Mawili. Anikubalie ama anikatalie. Sasa sijui, wewe kubali matokeo. Ila kwa vile umeharibu, mimi nitaenda kuzungumza nao, watajua watakusaidia vipi. Wewe niachie mimi.
Sawa mama. Mimi nitashukuru sana kama utafanikisha kuliweka sawa hili swala. Maana hapa nahisi dunia yote imenilemea mimi.
Kitakachotokea itabidi kubaliana nacho, sababu mwenyewe ndio umeamua kuharibu maisha yako. Sawa. Wala usijali. Mimi nitajua jinsi ya kuwaseti, nitazungumza nao vizuri tu, nitaongea nao.
Kweli mama?
Mimi nitazungumza nao kweli.
Ah, kiukweli nitashukuru sana mama. Hili swali likikaa sawa, nitashukuru sana. Basi sawa mama, acha mimi nikuache.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, wasalimie.
Haya mama.
Kinoge hasikiki, BI MSELA ambiliki. Maya anatupa maneno, MZILAI hataki marumbano. Funga duka yeye ni malaya, hauna muni wa Ulaya. Tanzania bahati mbaya, Sele amevuruga ndoa yake ya kuzugwa. KINOGE msababishaji matatizo ndani ya KINOGE, ndoa na matatizo, madoa ya mfululizo.
Ndugu wakuthamini, amani yako naijua mimi, kamwe sikati tamaa, naamini nitakupa wako wankuona kichaa. Ewe Mwenyezi, mkumbuke mja wako. Naumia
Ndugu zangu nilokuambia mama siku ile kuja kukuambia kuhusu kaka yangu. Sina raha, mambo yamenikalia kooni mama, naomba unisaidie kuhusu yule mganga alioniharibia kakaangu. Huyo ndo mamangu mdogo kama unavyotuona.
Kumbe wewe ndugu yangu.
Dadangu, nimekuja unisaidie. Mwenzako mtoto wangu jinsi alivyokuwa awe kama wenzie dada, nakuomba niko chini ya miguu yako.
Jamani, huyu mwanangu alikuja kuniambia matatizo hayo ya kwa mganga Jabali. Yule Jabali mganga aswa anajua kutibu na kuloga, lakini umalaya umemzidi. Jabali kwa kuisi balaa jamani, iwana dogo dogo kama hawa kwaleka kwake shida, tena shida kubwa. Sasa basi nikwambie, mimi ninafanya kazi zangu hapa, nitaenda kuifuatilia. Huyu atapona tu jamani.
Yopo dada lelo miangu. Leo uleke kutenda utalati. Yeye kama wayage no kuomba dada miago. Mwana yu afiari vila na nene. Gumoyo goni tama miago. Na nishukuru.
Mimi mwenyewe yo ni uma kweli kweli. Fano ngile pira. Yo ni uma ayula mwanangu jamani. Jabali jamani, Jabali yo sio jamani kwa umalaya jamani. Mimi nitakwenda, nitaenda kuongea naye vizuri tu. Wala msiwe na wasiwasi. Atapona tu. Nikusaidia mdodo wangu.
Mama mdodo niamini, ko nisaidia mamu.
Koho na yula wewe. Sio na wasiwasi koho.
Sawa, nitashukuru.
Kohona.
Nitashukuru. Mwanangu akiwa kwenye hali nzuri, kwa kweli siamini bure.
Haya mgende. Koho na msiwe na wasiwasi.
Basi mama nakutegemea.
Haya. Haya.
Haya mama wangu.
Haya.
Asante.
Mgende go yako jamani.
Haya.
Mleke kwilanga kelelo mzilako.
Haya mama.
Haya.
Jana kwenye pilika pilika zangu nimekutana na Mori. Kuna taarifa amenipa lakini naona kama ina ukakasi.
Dada, ukakasi? Mbona kama naogopa? Unaniogopesha dada yangu.
Hivi unafahamu kama Mori ni mjamzito?
Mtume Rasul. Mjamzito?
Mori ni mjamzito. Ulivyoshtuka wewe na mimi nimeshtuka hivyo hivyo.
Dada, kwenye maongezi yenu amekwambia mimba ni ya nani?
Ameniambia. Ila cha ajabu amenieleza kuwa huyo mtu ambaye aliyempa ujauzito nyinyi hamumtaki hata kumuona.
Huu ni ubishi wa baba yake. Mume wangu ni mbishi kufuru Maulana. Nimemwambia mtoto tumuozeshe kabla ya yote hajatokea.
Sawa. Sasa tunamsaidiaje? Na ikiwa yeye ndio mtoto wetu. Hivyo mama Molly, yule mtoto akinyea mkono, tunaweza tukaukata?
Hapana dada.
Sasa wewe fanya ufanyavyo. Kaa na shemeji chini, muelewane, mumsaidie mtoto. Hebu msimwache awe anazurura zura mitaani huko, haonekani kama hana wazazi.
Dada, hapo kwenye kukaa na shemeji yako pa kuongea naye, najifikiria kwenye akili yangu nakaa kwa staili gani ili apate kunisikia. Maana kila ninalomwambia linaingia sikio la kulia, linatokea sikio la kushoto. Na mwanzia wapi mimi dada? Hasikii shemeji yako, ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Unajua ni mbishi? Hasikii, haambiliki. Na mwanzia wapi mimi? Na haya yote kataka yeye. Basi sawa, nitajaribu. Na hapo natilia kaua lakini kwamba nitajaribu. Ila sijui kwamba hatanisikiliza. Huku ndani huku patakuwa hapachimbiki. Dada yangu, ni pa kumuomba Mungu tu.
Hauna. Hauna, sikiliza hauna.
Niache basi. Nini sasa? Pigo gani sasa zile mjomba wako ameniletea? Ile sifezea hii. Kwa umeenda yaani wewe umenipeleka kwa ndugu zako kwa ajili ya kunidhalilisha au sio? Nakuuliza umenipeleka kwa ndugu zako kwa ajili ya kunidhalilisha? Oh, mjomba wako ujue kaniletea fezea ujue. Mimi pigo zile sizielewi. Kaniletea pigo za kishamba ujue zile. So kodi zile ujue wauni hatunaga mambo kama yale ujue.
Hauna. Mjomba amesema hivyo kwa sababu ya muonekano wako. Mavazi uliovaa.
Kwani nini wewe hizi kodi? Hizi kodi ujue, hizi pigo za kimantoni ujue. Mjomba wako kaniletea fezea. Eh?
Haya, kwa mfano sasa ndio mimi ningekuchukua nikakupeleka kwa masistezi. Ndio ingekuwa vile. Eh? Yaani ningekupeleka kwa dada zangu mwenyewe ndio ungefanywa vile, ungeridhika? Ungeridhika na kuuliza? Mimi akili yangu yote tulikopo kule mwenzako. Nilisema nikitoka kule na mimi mwenyewe nakupeleka nenda kukutambulisha wapi? Kwa masisteri. Sema mjomba wako kaniletea pigo sizo. Hiyo sana nishali cancel. Yule mwenyewe pale kwenyewe mimi nilikuwa naruka naye vile vile. Yaani nilikuwa naruka naye ile ile. Sema tu ndio hivyo nimekuheshimu wewe ujue. Nimekustawi wewe kwa sababu ndio hivyo tena muuni nishafolila. Nishakupenda. Ila mjomba wako kaniletea ngendembwe. Siku mwisho wa siku naweza nikampiga mbisi wa shingo, mbisi wa roho, nikamuua. Sema baridi. Ngoja nikupe hata minamba hii hapa. Uwasiliane nao. Chukua namba hii. Wewe ichukue. Mimi nakupa yote. Chukua karatasi. Sema hii hapa namba ya juu hii ya sister mdogo. Ah, huyu mnoko kinoma noma yani. Huyu hapa miayusho. Wewe deal na hii namba ya chini. Hii hapa namba ya dangu mkubwa. Huyo baridi. Huyo naishi naye. Au si? Hapo si baridi.
Hauna.
Wewe ni almasi, kwa nje ni kama jiwe, kwangu bado una nafasi, wacha nilaumiwe. Japo ndugu wakuthamini, amani yako naijua mimi, kamwe sikati tamaa, naamini nitakupa wako. Wankuona kichaa. Ewe Mwenyezi, mkumbuke mja wako. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sihitaji majuto. Mimi siamini kwa ninachokiona, mimi moyo unachoma. Kwa nini sikuyajua mapema? Sikuyajua mapema. Sikuyajua mapema. Kimekukuta nini? Umenipa huzuni, nabaki nalia mimi. Utakuwa sawa lini? Na kusubia nyumbani, amani sina mimi. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sitaji majuto. Mimi siamini kwa ninachokiona, mimi moyo
Vipi wewe? Sasa unaondoka vipi sasa?
We vipi?
Wewe unaondokaje sasa? Eh? Unaniachaje kwa mfano?
Nakuachaje vipi?
Hujui wewe, hujui majukumu yako. Mimi nataka sasampa. Ha, wewe ulizani mimi ni free eh? Mimi ni mua ise. Ukila fundo zake unasikia radha kwa utamu. Sasa unataka utamu pasipokuwa na kulipia, sio?
Kumbe wewe za mwamwa eh? Haujielewi eh? Yaani mimi ndo nikupe wewe sasampa. Ila sio wewe kunipa mimi. He?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza upo katika maya yangu, sawa? Alafu usiseme meza mwamwa. Mimi na maguvu yangu wewe. Alafu mimi sio kama sele lile teja ambao linashindwa kukufurahisha, sawa? Umepata utamu kwangu. Hakikisha utamu na gharama. Alafu kuja kunitukana nyumbani kwangu, unahisi kwamba unataka nisikuache salama, sio? Unahitaji sasa nikufanyie vitu vya kinyama, si ndio? Mimi mnyama, lakini kwa sababu sitaki nikufanyie unyama. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mua ambao wenye ladha. Ukiutafuna unasikia utamu. Na utamu huwa unalipiwa na una gharama zake. Alafu unakuja nyumbani kwangu na kunitusi, sio? Yaani kana kwamba unaniweza yani. Mimi sihitaji nikufanyie wewe unyama. Ila nikwambie kitu kimoja. Ukija kwangu tambua kwamba kuna gharama kwa sababu unapata ladha. Mimi sio kama lile teja, sawa?
Tena koma. Sasa anaingiaje kwenye mazungumzo yetu? Eh? Alafu eti mimi ni kama mua mua. Wakati unapata utamu kwangu, eh? Ina maana wewe haukupata. Haukupata utamu. Hiyo sukari unayoizungumzia wewe haujaipata. Na hayo ndio yanayofanya wanaume wengi mjini wanaolewa, bado wewe utaolewa kama haujajirekebisha. Wewe ni mwanaume, lazima wewe ndio unipe mimi sasampa. Umeona hiki kibegi? Ninapokuja kwako na hiki. Hiki kinahitaji sasampa kutoka kwako. Na sio hiki kibegi kitoe sasampa kukupa wewe. Jielewe basi. We vipi?
Sikiliza. Njoo hapa, njoo. Sikiliza nikwambie. Mimi sijawahi kumpa mwanamke hela.
Niache basi.
Usiseme nikuache. Tulia.
KINOGE hasikiki, BI MSELA ambiliki. Maya anatupa maneno, MZILAI hataki marumbano. Funga